Vipi?
Hapana, niko sawa.
Moshi unakukera?
Hamna, ndazoea tu, sawa, usijali. Nifunze tu basi.
Sikia nikwambie. Hatuwezi kwenda ndani mpaka uniimbie nyimbo nzuri. Alafu sasa leo nimekuandalia kitu kizuri.
Kweli kabisa. Sawa, nijaza.
Fanya hivyo.
Kwa nyimbo tunaondoka. Nitakuonga figo nikupe na moyo. Mwenza kuna wivu punguza uchoyo. Nimestuka machale kumesa. Kumesa machale kumesa.
Babu Kimu. Samani. Niko naomba kuniamshia Babu Kimu.
Babu Kimu katoka. Tena katoka sasa hivi.
Sasa hivi mtoka?
Yaani imepishana. Tena kaelekea huko. Jamali.
Babu Kimu! Babu Kimu! Babu Kimu! Babu Kimu! Babu Kimu! Babu Kimu! Da, kweli dunia ina mambo. Usishangae hata jogoo anaweza akataga. Au huu ndio ule msemo unaosema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa huyu ni nani? Musa au Firauni?
Oa mzee baba. Oa eh. Vipi hapo?
Mambo.
Ah, poa. Hivyo uogopi? Peke yako msitu wote, msitu mkubwa huu. Alafu nilitegemea wakati nakuja huku nisikie hata kajimbo kidogo unakaimba ili mradi ikutoe hofu. Unajua ukiwa unaimba sehemu kama hizi, hata wale wadudu wadudu wale vinyoka nyoka vikenge kenge vijusi jusi vinakuwa vinakimbia. Au hujui kuimba? Majungu uliyopika umejisoza mwenyewe, sasa unababaika, waendeshwa mbio wewe. Ah, sikia nikwambie kitu kimoja. Kuna sehemu nataka twende mara moja, mimi na wewe, ili mradi tuwahi mnadani. Sawa?
Sawa. Ila si hatutachelewa.
Ah, hatuwezi kuchelewa bwana. Yaani tuchelewe? Yaani upo na mimi afu uchelewe kweli? Haiwezekani. Nipe mzigo nikusaidie. Nyakilango. Oh, kumbe ulisema hautaki jina la Nyakilango. Hutaki kuwa mlisi wa bibi yako. Ah, sawa. Nai. Sikutaka nikwambie kule kwa sababu usingeniamini. Mimi siwezi kuwa mwongeaji sana kwa sababu muhusika mwenyewe yupo. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nikiwa naongea kila kitu mimi. Rafiki yangu hapa anaumwa sana, ndugu yangu. Sio jinsi alivyozofika. Wewe mwangalie tu mashavu yake, angalie sura yake, yani ndevu kama sio ndevu, kichwa kimekaa kama boga. Ili huyu awe salama au apone, inabidi apatikane msichana. Nimekuchanganya hapa kidogo eh. Nazungumzia mwanamke ambaye hajawahi kuwa na mahusiano na mwanaume wa aina yoyote ile. Lakini usijiulize mimi nimejuaje kama wewe hujawahi kuwa na mahusiano. Kwa sababu juzi wakati napita nyumbani kwenu pale nilimsikia mama yako anakufunda. Na mimi pia kwa umbea wangu nikasogea kitaratibu nikawa nasikiliza tu. Nani anafundwa? Nikaja kujua kwamba anayefundwa Nyakilango. Nai kama Nai.
Cha kwanza nikupongeze sana ulichokifanya wewe Jamali, hata ndugu zangu hakuna angeweza kufanya kitu kama hiki. Nyakirango, kama alivyoongea kakaangu Jamali, hapo unaponiona ninateseka, ninaumia, sipati usingizi, siishi kwa raha na matatizo, tena matatizo makubwa. Wewe ndo pekee uliobaki, yaani wewe ni uzima wangu uliobaki.
Nakuomba unisaidie.
Sawa, nimeelewa. Lakini kwa nini msingeenda kuongea na mama?
Ah, mamako ni mtu mzima, kwa hiyo asingeweza kutukubalia kirahisi.
Kama ningekuwa kwetu, kama ningekuwa kwetu, kama ningekuwa kwetu, kwetu milimani ningemlilia mama. Kama ningekuwa kwetu, kama ningekuwa kwetu, kama ningekuwa kwetu, kwetu milimani ningemlilia mama.
Ila mama, nikwambie kitu. Hivi umesikia kaka Kimu anaumwa?
Kimu?
Eh, Kimu.
Ehe. Anaumwa nini?
Nilikutana na ndugu yake Jamali. Hata hivyo aliniambia atakuja kwako, ana maongezi na wewe.
Hivi huyo Jamali kashindwaje kuja kwangu mimi mpaka aje kwambie wewe?
Sijui.
Si angekuja tu kwangu moja kwa moja. Kama ningekuwa kwetu, kama ningekuwa kwetu, oh. Kama ningekuwa kwetu, kwetu milimani ningemlilia mama.
Mimi nilikuwa naona vyema ungeosha ndoo yako chini kwanza, kwa sababu ni maongezi marefu sana na wewe. Hivi nyinyi wanawake mna tabia gani? Eh? Mna roho gani? Unajua, nikupe mfano mmoja tu. Hivi Kimu angekuwa ni kaka yako au ni rafiki yako karibu sana, ungeshindwa kumsaidia? Jibu, ungemsaidia. Hebu nisikilize Nyakilango. Tambua siku zote ukihitaji thamani, thamini thamani unayopewa.
Kigoma, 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 Kigoma.
Nyakirango,
Vipi? Mbona unalia?
naona napoteza matumaini ya maisha yangu. Kama nilivyokuelezea awali, sina msaada wengine zaidi yako, lakini tangia jana tumeongea ile swala, hujanipa jibu lolote, na hiko ndo kitu ambacho kinanikatisha tamaa.
Sawa, nimekuelewa. Japokuwa mamangu amekataa, ila tu tusichelewe kurudi.
Kweli nimekubali,
Ndio.
nimefurahi sana kusikia hivi.
Sawa, niwaze basi kurudi. Basi sawa, swala ila sawa.
Sawa,
Aya, mimi naomba niende, lakini tunakutana hapa.
tutakutana pale bondeni. Jamani, vipi, uko poa?
Babu Kimu, poa.
Anahitaji kurudi kwao, licha ya kunijia usingizini, lakini hata live ananitokea, na hapa sijui hata nifanyaje.
Wewe nisikilize, hata mimi mwenyewe ni hivyo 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 kabisa, bali na uzuri wake, lakini namuogopa. Nisikilize, nisikilize, isingekuwa ni wewe haya yote yasingetokea, yasingetokea haya.
Unajua Jamali, huu sio muda wa kukaa na kulaumiana. Hili lishakuwa tatizo kwetu sisi. Kinachotakiwa ni kujua vipi tunalisolve.
Wewe he. Nisikilize, turudi kule kule, turudi kule kule. Na kwa taarifa yako, leo mimi siondoki, sikuachi, tunaenda kulala wote.
Kim. Babu Kim. Wewe.
Mbona unapiga simu zangu upokei? Muda wote nakupigia simu, simu inaita upokei. Hizo dharau unazoleta. Alafu mimi nishakwambia mimi dharau sitaki katika maisha yangu. Sawa? Yaani kama unaomba kumwingia bonge naambia kabisa kwa bwana, yaani utasimbua simu uzime. Kuliko nakupigia simu, simu inaita upokei masaa yote. Maana yake nini sasa? Dharau au vipi? Ushachukua unaniweza sina maana yake? Naongea na wewe. Kwa kunijibu hauwezi, hata nikuvunje miguu.
Babu we, unajua nipo kazini au?
Jamani, sawa, upo sahihi. Umesema turudi kule kule, ni jambo zuri, lakini ukiangalia kutoka Dar mpaka Kigoma inahitaji gharama, hususan kwenye swala la nauli. Na mimi nikiangalia hapa nilipo mfukoni sina hata 100, na nauli zaidi ya 80,000, na sidhani kama wewe una hela. Sijui umelifikiria hili. Mimi naona hili swala kwetu ni gumu, bora tuendelee kukomaa hivi hivi, ipo siku ya matatizo yataisha.
Mimi ndio maana nilikwambia wewe kwamba ulifanya kusudi. Yaani ulifanya kusudi kabisa. Kwa sababu haya maruerue mimi siyawezi. Lakini mwenzangu kwa wewe una faida nayo. Na ndio maana pale kisimani nilipokuambia kwamba nakuona wewe yule nakuona bado Kimu. Haukustuka
Kazi gani mpaka na vitoto vidogo anatembea navyo? Hizo si dharau tunazoleteana, au sio? Maana watu wote wa kutembea nao mpaka vitoto vidogo. Umu kweli?
Mdogo kwako, ila kwangu mimi ni mkubwa kwa sababu ananipa hela. Ndio maana mpaka hizo ndevu zako zinakusimama hivyo. Sitaki unifuatilie kuanzia leo. Umenielewa? Sitaki unifuatilie. Angalia ndevu zake. Maana naona una njaa sana.
Binadamu bana, ukiwa nacho wanakupenda sana. Binadamu bana, kama huna wanakutukana. Binadamu bana, ukiwa nacho wanakupenda sana. Binadamu bana, kama huna wanakutukana.
mpaka tunaondoka. Nisikilize. Mimi siwezi. Kama huu mpango na kwako wewe, mimi sifanyaje? Mimi siwezi. Hapa tu nyumbani kwako tukachukua kitanda, godoro, sawa? Yale kitivi changu ile chongo kile. Tukauze hadi jiko la gesi tukaliuze. Na hii yote kwa sababu wewe ndio umesababisha. Ah, sawa, nimepata wazo. Nakubaliana na wewe lakini nakupinga kidogo. Unamkumbuka yule shemeji yako yule wa kule juu kule? Huyu bwana shemeji yako huyu bwana na maziwa makubwa.
Yule demu wako? Namkumbuka.
Ehe, sasa yule Sofia, kuna siku moja nimsikia Sofia anazungumza kuhusu mtaalamu kuhusiana na biashara yake ile. Sasa mimi naona ni vyema tungemfuata kwanza, sawa eh? Tukamwelezea shida zetu alafu atuelekeze kwa yule mtaalamu.
Iko ni kitu muhimu tukiongea jamani. Sio muda wa kukikalisha hapa tena. Tuondoke.
Nilishakwambiaga ili jambo sitaki hata kulisikia, lakini wewe unang'ang'ania tu. Una maana gani kung'ang'ania? Hivi unajua madhara yake wewe mtoto? Au unang'ang'ania ng'ang'ania tu?
Lakini mama, Babu Kimu anatia huruma. Na mimi ndo mtu wa mwisho kumsaidia mama.
Laitani hii dunia watu wote wangekuwa na huruma, kuhurumia hurumia kila mtu, tusingefikia hapa tulipo. We mtoto, napenda maisha yako. Usione nimekaa na kuangalia tu maisha yako, napenda kuliko kitu chochote hapa ulimwenguni. Huruma sio malezi. Utasaidia wangapi wewe kuna hichi kijiji? Eh? Usinichefue. Usinitibue. Sasa ole wako. Nisikie sijui upo na nani au unamsaidia nani? Utanijua kama ndo mimi si kitu. Si kitu, si mtu. Katu sio mtukutu. Lakini kwa hili nitakuwa mtukutu. Tuondoke.
Yaani afadhali ulivyokuja peke yako kuliko kuja na ule mpuuzi. Yaani kanitoka sana yani.
Siwezi kuja na yeye. Na mimi nimekuja peke yangu kwa shida zangu binafsi. Unajua kuna siku nilikaa na Jamali katika kuongea ongea, Akaniambia kuwa wewe katika yale masuala yako ya biashara, sijui unakumbuka. Sasa kuna kitu ambacho kilikuwa kiendi sawa kwako, ukaenda kwa mtaalamu mpaka sasa hivi uko sawa na mpaka unafikia hivyo. Sofia wa zamani sio Sofia huyu wa sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji na mimi unielekeze.
Hivi wewe sio kama labda umetumwa na ule mshenzi mwenzio alafu ikawa gia ya kuja kwangu eh? Sawa, nitakuelekeza, ila nakuomba ninavyokuelekeza usiende kumwambia yule Jamali.
Asante sana, nitashukuru.
Ya mama tangu kwa nakuta unisikia au? Umetoka ndani. Hata hujaniambia unaelekea wapi, umechukua tu simu yako umekurupuka na kufuatilia na kuita muda wote barabarani kama chizi, haunisikii? Sasa unaelekea wapi sasa?
Naenda kazini. Uone kama huu ni muda wa kazi?
Kwa hiyo kazini muda wote, asubuhi, mchana, yaani hauna muda maalum. Umerudi saa ngapi? Yaani umerudi umeingia ndani umekaa, unatoka tena.
Yaani nilikuambiaje kuhusu kunifuatilia? Eh? Si ni kwamba usinifuatilie wewe? Eh? Au unataka twende wote? Ninapoenda yaani unafurahi hivi ninavyofanya umalaya, ninavyodanga, unapenda mwenyewe, unakula bure eh? Alafu sikia, umeona ile gari? Yaani kuna mtu wa maana ananisubiri. Huu ni muda wa maokoto, naenda kutafuta hela. Sijui mwenyeelewa. Alafu sikia. Kuna hayo mawili, chagua moja. Twende wote au urudi nyumbani.
Karibuni sana vijana, tena poleni sana kwa uchovu wa safari. Naamini mmesikia habari zangu, ndio maana mmeshawishika kuja. Toka jana usiku matatizo yenu niliyaona, nilijua kutakuja na ugeni, lakini ugeni huu na mambo kadha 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 kadha.
Mimi niseme nashukuru, lakini tunateseka sana. Binafsi yangu mimi hapa kwamba silali usiku kucha. Labda mwenzangu anapata usingizi, lakini mimi silali kabisa.
Naelewa kwa sababu kabla hamjaja, yani toka jana usiku niliona kwamba watakuja wageni, lakini wageni hao watakuwa wanatoka mbali na wageni hao wana matatizo, na matatizo yenu sio mengine, kipo kitu ambacho mlihitaji kukifanya, lakini hichi kitu nyinyi mlileta dharau, tena haswa wewe.
Oh, Bianca,
Abe,
mbona nimegandisha kiasi hiki?
kuna mpuzi alikuwa ananizingua.
Mpuzi gani tena?
Si nikwambiaga naishi na mtu.
Oh, ndo yule pale.
Eh,
Wewe ni kama hatari sasa, hawezi kuzingua hivi.
amna zingui, maana nimemweka hapa.
Bianca, kweli?
Ndio.
Si unajua uko Uswahilini, asije tena akaja mawe na hivi. Si unajua bwana, vitu vya moto hivi.
Amna bwana, usijali.
Kweli mpenzi wangu, nakupenda.
Leta dharau, dharau zako ndo zimesababisha sasa hivi mmeingia kwenye hii mitihani. Sasa inafika hatua mnakuta majambo yenu hamuyaelewi.
Mimi nilisema ujue. Nilikwambia kwamba wewe ndo kila kitu. Hivi kwani mtaalamu haiwezekani wewe ukanitoa kwenye matatizo, sawa, ukamwacha huyu peke yake? Kwa sababu mimi najiona kama sina hatia vile, kumbe wewe mwenyewe umeona kama ukakosea. Naomba huyu mtoe, abaki huyu peke yake.